Mwajambo nyie vijana, mwajambo vijana, tuseme hii hii. Sasa hiyo mambo ni mbaya, ukisasikia hii. Sasa nataka kueleza nyinyi kidogo, na mimi nataka leo mfahamike kabisa na mjue Warongo wanaongea hajui serikali ya Kenya ilikuja namna gani. Serikali ya Kenya ililetwa na Kikuyu na Jaluo kama mzungu naenda nje. Muulizeni Ruto ndugu yake gani ilikuwa iko kwa jela mwaka 50 na kitu. Ni nani? Si ilikuwa Achieng' Oneko na wakina Kenyatta na wakina Paul Ngei, Kung Karumba, wakina Gubai, Kagia. Kwani yeye ni nani anaweza tisha Jaluo na Kikuyu? Yeye ni nani? Kontela alikuwa ni kule mabebero pale. Na leo nikwambieni, msikane mkono na Kikuyu na makabila zingine, tuong'oe hii serikali ya upepeto. Mwaka 63 mimi ni kijana barobaro.
Nakujua.
Kenyatta imeletwa Maseno Siriba College, kama mimi niko na Jaramogi, akitolewa Kapenguria, Tom Mboya, Argwings Kodhek, huyo Jalango yake ilikuwa iko wapi? Hii Kenya hii kuna wenyewe ya kufuagia na unatembea, na ametudanganya. Mama mboga gani alichagua? Mama mboga gani iko kwa state? Mama mboga gani ni mbunge? Mama mboga gani amechaguliwa hata secretary yoyote? Na pikipiki bodaboda, ajira, ajira, ajira iko juu. Pa, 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 murongo ya mwisho. Na mnakanywa na Uhuru na muziki. Huyu mtu ni mpupa. Paparapa mkungu wa ndizi kutambua takupa irisi. Huyu mtu ni tia timba bluu, onja di mkufa. Hamusikii. Sasa leo mnaona kwako njaa sio ya Jaluo, njaa sio Mluya, njaa sio Kikuyu wala Kalenjin. Sasa imeingilia kwako. Kwa hivyo niambieni jameni, mie nimeona mingi hapa Kenya, na mwaka yangu sasa 80 na nibakia mwaka 3. Si mimi ni mkubwa? We ni nani wakati huo unaweza ongeleza? Hata Ruto alikuwa nani? Na wakati Jaramogi ilikuwa natupiwa risasi huko nini kwa Obote, wakati Obote alipigwa risasi, si Raila alikuwa mdogo? Si alikuwa karibu na yeye? Tunakomboa hii nchi. Sasa kutoka leo niwaambieni, tuwache parapara ya ukabila, tuongeni tumbo na maisha ya Kenya, tujue wa Kenya ni wakina nani, ni tumbo ama ni kabila yako. Kwenda kula Ruto kama Ruto ni kabila yako. Tabu yako unasema, oh, mimi ni UDA. Kula UDA. Maisha iko mbaya, we bado unalia UDA. Kwani UDA alioa wewe? UDA alizaa mama yako? UDA alizaa wewe? Kula UDA. Mwaka gani Ruto ameenda kwa jela kama Raila? Nina mwaka gani? Wakati tunatoa section 2A, Ruto alikuwa mtu gani? Kibaki alisema Odinga anachukua wembe na kata naye miti kubwa. Si tulikata?
Jacob ndio kusema.
Si tulikata? Sasa yeye ni nani? Kenya ni ya Wakenya. Kenya sio kiongozi. Nyinyi ndio mnachagua kiongozi. Tukiamua Ruto naenda, ataenda. Ukatae na UDA yako, wewe pia utaenda. Na wewe unasema wewe ni UDA. Kama unga kula, kama unga hakuna utakula UDA. Waswahili wasema wahenga wakale wanena, asiyojua maana ya mbima, ukiamusa mulala utamusa we. Alafu wakanena wahenga wakale wakanena kule kwetu pale Ubumbani, tia timba buluu konja di mkufa kupaparapa mkungu wa ndizi kutambua takapa erisi. Sisi sie ni wanasiasa ya kujali maisha ya watu. Wakati multiparty ilikuwa iko hapa, tunaleta kama Jaramogi ni mchorochoko amewekwa chini.
Kutokea mzee atembei Anyang' Nyong'o alipoleta karatasi, hatukutoa section 2, si tulitoa na Jaramogi, na mimi nikaregister ward 51 52. Hapa hapa watu naingia kwa ndani ya nyumba, wewe ulikuwa wapi? Kwa hivyo sasa tunaomba, tunapigana na huyu mtu kupapari, huyu mnyang'anyi, huyu mkora, huyu anajua mambo na huyu mtu anadanganya watu. Wewe. Baba, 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 baba. Ajira. Tuko pamoja, tuko pamoja. Bana. Na unakanywa na Uhuru na usikii. Sasa nawacha kidogo kwa sababu mie ni mzee, namwambieni maelekeo vile mjue. Kenya hii kuna wenyewe, ni wananchi, sio kabila. Na Kenya hii yule mtu umechagua na tumbo yake amekisa wacha wewe, ndugu yangu, akirudi utamwambia nini? Kijana Ucho, wewe ni kama mjukuu wangu. Naona huyu mzee Otim tuko naye. Huyu mzee Otim tuko naye, hamujapatia yeye kiti hata siku moja. Lakini akija hapa watoto wa Juliet, Juliet ni dada, Juliet ni mtoto ya ndugu yangu. Alikaa hapa ndio tumemweka peleka nyumbani. Watu wanakula mzuri. Mfikirie wale ambao inaweza saidia nyinyi. Pili, tulichagua viongozi wetu hapa ndani. Tuunge hawa mkono wafanye kazi wamalize. Ikiwa MCA kama Reki, MCA kama Oluoch Odalo ambaye anaitwa Rafuo, pamoja na mbunge Nowera na wenginepo waliopo, kama waliokuwepo. Kama hujui Swaha, waambiwe Kiswahili hivyo usikie. Ukifika jikuwaani, nena Kiswaha ambaye watu wote wanaikitikia ndio. Ukiuliza Mkikuyu Jaluo mbaya, atakwambia Jaluo mbaya gani? Si yeye anadanganywa, Raila anakuja, Raila anakuja, anaingia ndani ya nyumba. Jaluo mbaya, Jaluo mbaya. Ukiuliza yeye Jaluo mbaya, atakwambia hiyo ni urongo ya kudanganya mtu. Wewe huyu mtu akule papari karo tumbo nono, anabeba Wakenya, wananyang'anya watu. Hii sub chief ambaye iko nyumbani, unakata pesa yake ati unajengea yeye nyumba na yeye anakaa kwake, hiyo nyumba atapata lini? Sio ni urongo? Asanteni sana, nimewacha nyinyi kidogo. Na hapa tunataka wabunge wote wa Nairobi muwe na wazee na ya wazee ya wazehe, ambaye kama neno kimekuja kabaya wanaita wanzie, wanakaa nao chini, wanamalalisha upopoto ikuje kwa upoozo. Mie ni mzee wa pili hapa katika Mathare ya kupoweza wazee na wa vijana. Kama kuna kurukupupu, kama kuna kukuru kakara, sisi tutaingilia. Asanteni sana, na wacha nyinyi kidogo, kwa sababu haki nurusu masaa. Masaa sasa ni huweri hudhuhuri, masaa ya sasa. Na maanake Jaluo ni habari, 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 habari. Utapasua kuni mpaka lini? Huweri hudhuhuri sasa, si habari ya asubuhi. Asanteni sana.